Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Leo katika Maisha ya Muislamu nitazungumzia tabia moja katika tabia za baadhi ya wanawake hasa katika zama hizi, wanawake ambao imefikia mahala mwanamke bila matatizo yoyote ambayo ameyapata kwa mume wake anakuwa ni mwenye kutamka tamka kuomba talaka. Hata yani ule mkoruzano mdogo tu anaomba talaka, yani vitu ambavyo havipo kimsingi na kisheria dini vya kumsababisha yeye aombe talaka, yeye anaomba talaka bila sababu za kisheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayuma mraa saalat zawjaha talaq fi ghairi ma ba'sin faharamun alaiha aljanna raihatu aljanna. Yoyote mwanamke yoyote atakapomuomba mume wake talaka bila ya madhara yoyote ambayo amefanyiwa, bila ya sababu katika sababu za kisheria, akaamua kuomba talaka, basi mwanamke huyu hata harufu ya pepo, si kuingia peponi, hata harufu ya janna ni haramu kwake kuisikia. Mwanamke ambaye umo ndani ya ndoa, endelea kuidumisha ndoa yako. Na wewe ambaye una malengo ya kutoka kwa mume wako bila ya madhara yoyote unayopata, mwogope Mola wako, kwani ni hatari katika maisha yako ya hapa duniani, lakini ni hatari zaidi katika maisha ya akhera. Bahati mbaya zaidi, wapo hata baadhi ya wanawake imefikia wanarubuniwa na wanamume wa nje, inafikia mahala wanaomba talaka, anaacha ndoa yake ya halali, anakubali kwenda kufanya machafu. Mjue kwamba kama tutayafuata hayo yasiyo yaliyo nje kabisa na maisha yanayoelekezwa na Uislamu, tutakuja kujuta katika siku ambazo majuto tena hayatokuwa na manufaa. Ijenge, imarishe ndoa yako, sameheana pamoja na mwenzako, kwani mapungufu madogo madogo hayakosekani katika maisha ya ndoa na hata maisha ya kawaida. Faidika na mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faidi.